Shangilia vizuri sana. Sijaona mtu akiruka hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Shangilia mara ya mwisho.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumwabudu Mungu. Amina. Hebu tunyoshe mikono juu kwa ishara ya kusarenda. Wakati tunaabudu, ukisikia kuomba, ukisikia kusema lolote mbele za Mungu, hebu connect na Holy Spirit. Amen. Haleluya. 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 Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Taratibu tuseme hakika kama siku zote, siku zote za maisha yangu. Fuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Sema tena, hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, siku zote za maisha. Sema tena, hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, nitakaa siku zote za maisha. Haijalishi ni nini unachopitia katika maisha yako. Hebu wakati tunaendelea kuabudu, sema kitu na Mungu siku ya leo. Mwambie Mungu katika ibada ya leo nionekanie. Niambie Mungu katika ibada ya leo, fanya kitu ndani yangu nisiondoke kama jinsi nilivyokuja. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi nyumbani mwa Bwana siku zote, siku zote za maisha yangu. Sijui tena kile nachojua Bwana, kile nachojua ukiamrisha, vinakamilika. Unaweza yote, kile nachojua Bwana, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
Tabasamu. Kanisa tutabasamu kwanza. Tabasamu. Tena waliokaa mbele watabasamu kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Tucheke. Hallelujah. God is good all the time.
All the time. God is good.
And that is nature. Hallelujah. Hosanna. Amen. Salimia jirani yako. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Tukae huku tunatabasamu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ni sehemu ya kufurahi. Kanisani ni sehemu ya faraja. Kanisani ni sehemu ya kupatana. Kanisani ni sehemu ya kurudisha vilivyopotea kwa jina la Yesu. Haleluya! Sijui spika zangu zote zinaongea, naomba niangalizie. Kama zote zinaongea nipandishe sauti mpaka mwisho. Tunahubiria na majirani. Haleluya. Si ndio? Kuna jirani amekaa ndani sasa hivi ataona neno linafika linatua kama lilivyo. Haleluya. God is good. Silaha za rohoni. Kwa ambao umekuja hapa kwa mara ya kwanza, karibu sana. Hapa ni Yadah International Church na hivi ndivyo tunavyomwabudu Mungu. Tunatamani uwe na Biblia na copy na notebook, maana tunakwenda kukuombea na Mungu anakufungua na hautabaki kama jana, lakini kinachotunza uponyaji ni neno. Haleluya. Nasema baada ya kupata kinachotunzwa pale kinatunzwa kwa neno la Mungu, maana katika vyote vilivyoharibika neno ndio lilianza matengenezo. Tupo kipindi ambacho tutakuwa tuna matengenezo ya hali ya juu ya kanisa. Amina. Sio matengenezo tu ya hii structure. Matengenezo ya kanisa ni matengenezo ya mimi na wewe. Somo la siku ya leo ni silaha za rohoni. Zipo silaha ambazo ulizipuza na zikakushambulia rohoni, na zilipokushambulia ukaona kabisa maisha yako yamebadilika. Kwa hiyo kama mwovu anaweza kutumia silaha ya rohoni, akatumia hasira yako kukutoa kwenye mahusiano, akatumia kiburi, akatumia hila, akakuharibia maisha, vivyo hivyo na Mungu anatumia silaha za rohoni kutuprotect. This is a revelation. Bwana Yesu asifiwe. Nasema huu ni ufunuo. Unaposikia Mkristo analindwa na Mungu, analindwa kupitia silaha za rohoni. Amina. Na kwa kadiri ya yule Mkristo anavyokamilika rohoni, ndivyo malaika wake anavyokuwa armed for battle. Malaika wake anakuwa na silaha za rohoni kutokana na yule mtu anavyojilinda. Wakati Kristo ananifundisha somo hili, akaniambia pia ukimya ni silaha ya rohoni. Kuna kipindi unaamua kukaa kimya sehemu ambapo ungeongea ungeharibu mambo. Hivyo ukimya wako unaweza ukatumika kama silaha ya rohoni. Waefeso sura ya 6.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, hatimaye mzidi kuwa na knowledge kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepelekwa na tumekula vitu visivyotakiwa kula na tumefika tusipotakiwa kufika kwa sababu hatukuwa hodari katika Bwana. Aliye hodari katika Bwana anamjua Bwana. Yoshua anaachwa peke yake na kundi la watu 600,000 plus, na Mungu anamwambia ukawe hodari. Kila nililolisema kwenye Torati lisibaki kwenye Torati, liingie ndani ya moyo wako. Unazidi kuwa hodari unapozidi kuwa na knowledge about Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema unazidi kuwa hodari unavyozidi kujua kuhusu Mungu. Anasema ukazidi kujua uweza wa nguvu zake. Uweza wa nguvu za Mungu ukoje? Wewe kuoperate na nguvu za Mungu kama za kwako kwa kupitia instructions za kwake. Amina. Kuna watu wanaoperate na nguvu ya shetani mpaka unahisi wao ndio shetani wenyewe. Wako hodari katika kukuloga, wako hodari katika kukufunga, wako hodari katika kutamka na inakuwa. Mungu anataka ukawe hodari katika nguvu zake pia. Unaweza kuwa hodari katika nguvu za Mungu. Unapoingia mazingira mapya, nguvu za giza zina collapse. Ukisikia wewe umekuwa channel of shining light where there is total darkness, maana Pana giza, na wewe ukiingia kabla haujasema neno, giza linaondoka. Anaposema tukazidi kuwa hodari, tutachambua kimaandiko, alafu utaona anasema mwenye kusitasita Mungu hana amani naye. Leo tuna kanisa linaitwa kanisa la kusitasita, kanisa ambalo linamwamini Mungu lakini linasema kama Mungu hatafanya basi nitajua nitakachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi hiyo ni roho ya kusitasita, hiyo ni roho ya uvuguvugu ambayo Mungu anasema ukisita sina amani na wewe. Maana yake unaweza ukaendelea kuwa mwanangu, lakini ile amani ya mimi kujiachilia mbele za mwanangu, kufanya vyovyote na kumtumia vyovyote, ile amani sina tena. Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Maana yake mwenye haki ana bajeti yake iko mbinguni ili yeye aishi kwa imani. Atakapogusa katika imani, when you tap in faith, kuna account inafunguliwa kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasubiria, how do you tap? Kutap maana yake nini? Kuna asali pale, alafu wewe unaingiza labda kidole tap, unalamba. Anasema when you step in faith, kuna account inakusubiri, lakini kuna watakatifu wengi sana wanasita katika wanayotaka kuyafanya, na kwa sababu hiyo Mungu hana amani nao. Unaweza ukawa na silaha ya rohoni inaitwa neno, lakini kiunoni haujafungwa na dirii inaitwa ya kweli. Haujafungwa kweli kiunoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauna hiyo kweli, unaupanga hapa na bado unaendelea kupigwa. Ndio maana kuna watu wanajua maandiko, lakini yale maandiko hayajawa neno kwao. Haujai kuona? Anasema Biblia imesema nitakuwa kichwa na sitakuwa mkia, na akiingia kwenye mtihani anakuwa mwisho. Amelishika andiko, lakini lile andiko halijawa neno kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kweli ambayo ni silaha ya Mungu ili kumleta Jesus in the scene. Katika scenario Yesu haji nje ya neno lake. Waebrania 10:38. Waebrania 10:38.
Waebrania 10:38 nayo inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni wangapi wanaishi kwa imani hapa? Asilimia kubwa inaishi kwa kazi, asilimia nyingine inaishi kwa ndoa, na iliyobaki inaishi kwa kujiajiri na kukopa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna asilimia kubwa ya watu hapa mjini ambao wanavaa kuanzia utosi mpaka unyayo, lakini anaishi kwa mikopo, haishi kwa imani. Na kwa sababu hiyo amekuwa mtumwa wa baadhi ya mitaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitaa wewe ukatizi, kuna sehemu wanahabari wanasikia eti umekufa, lakini kiuhalisia upo hai. Kwa sababu ya madeni umetengeneza kwamba wewe haupo. Lakini Kristo anasema mwenye haki wangu hataishi kwa madeni, ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Achia vyote ambavyo umevishikilia sasa hizi, alafu ishi kwa imani uone Mungu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema viachilie vingi. Tumekuwa wazito sana ku elevate pamoja na Mungu kwa sababu ya vingi ambavyo tumeshikilia. Wewe huyo huyo umeshika sigara, wewe huyo umeshika pombe, wewe huyo umeshika mke wa mtu, wewe huyo umeshika vitu vingi sana na hauwezi uka level up, maana hata sehemu badhaa ambazo unaenda ambazo unatakiwa uambiwe kweli hauambiwi kweli. Kweli unapoambiwa ndio inapandwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema utakapoambiwa kweli, kweli ina kawaida ya kupandwa ndani, na Biblia inasema kuna silaha katika ulimwengu wa roho inaitwa kweli. Kweli inapokuwa ndani ya moyo wako, kuna mapigo ukipigwa kwenye ulimwengu wa roho hayakupati kwa sababu una kweli ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna mamlaka kubwa sana ya Mungu tumeshindwa kui-access kwa sababu hatujui utendaji kazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna capacity kubwa sana ya huyu Mungu wetu haita function kwenye maisha yetu kwa sababu hatujui ina function vipi. Kuna siku nilimwambia Kristo, kwa nini sasa hizi wafu hawafufuki kama tulivyosikia? Tulisikia wachungaji wakifufua wafu, tumekwama wapi hatuwezi kufufua? Anasema, wanangu, msitafute kufufua wafu, tafuteni kunijua kwanza mimi, nisije nikafufua mfu mkasema ni shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna miujiza leo hii ikitokea watu wanasema huyu sasa sio Mungu.
Huu sasa uchawi. Maana yake kuna mstari Mungu amecholewa, akivuka huo unakuwa ni uchawi. Na ni mpaka tutakapoijua kweli ndio mipaka itatanuka ya Mungu kututendea. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mstari wa 11 na 12 wa Efeso 6.
Wa Efeso sura 6 mstari wa 11 na wa 12.
Mstari wa 11 na 12.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi.
Amen. Hapo hapo Bwana Yesu asifiwe. Awamu iliyopita tulijifunza kwamba hatushindani na nguvu za shetani, tunashindana na hila. Anasema tusivae silaha zetu. Watakatifu wa kanisa la Laodikia, kanisa la saba, kanisa la siku za mwisho. Shetani alipigana na Yesu alipokuwa jangwani kwa kutumia hekima ya kipepo, alitumia hila. Alipotumia hila, Yesu hakutumia nguvu, maana alikuwa amefunga, amechoka. Yesu hakutumia experience, alitumia neno. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Mungu wengi wamepigwa kwa sababu wanapigana kwa experience. Watakatifu wengi wamefungiwa biashara zao, wamefungiwa maisha yao with experience. Kwa sababu saizi ndani ya taifa hela imekuwa ngumu, kwa hiyo hata cha kwangu kikishindikana ni kwa sababu hali imekuwa ngumu. Katika ugumu, kumbuka tumejenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati bei zimepanda za kila kitu, sisi ndio tulijenga madhabahu hii. Kwa nini Mungu hakutufanyia sisi kama alivyomfanyia mchungaji Yonggi Cho? Kuna mchungaji Korea anaitwa Yonggi Cho, amefanya huduma miaka mingi sana na akawa great sana, na hali ikapita mbaya sana kwenye nchi yao Korea. Ikapita hali mbaya sana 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 ya uchumi, na akaenda mlimani kufunga siku 40, si ndio? Alipokuwa kule anafunga siku 40, akaletewa sadaka ya sahani na mtu maskini sana, akaletewa sahani na kijiko. Yule mtu akamwambia, mtumishi wa Mungu, sina sadaka lakini nasikia kuna changizo la kanisa. This is what I can offer. Angekataa pale, alikuwa anamzuilia mtu baraka yake. Alipokubali ile sadaka, ikafungua milango ya taifa zima, uchumi ukarudi na wote ukamwelekea Mchoo, akatengeneza kanisa la watu 800,000. Ndio kanisa kubwa kuliko yote duniani. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nini tunajifunza? Mungu angalii situation ya nchi ili kumbariki mtu, la sivyo huyo sio Mungu. Nasema Mungu angalie ugumu wa ndoa ukoje ili aimarishe ama akukimbie kwenye ndoa yako, la sivyo huyo sio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anaitwa the God of impossibilities. Maana yake silaha zake hazionekani, lakini zina effect kwenye ulimwengu unaoonekana. Kama zile silaha ambazo watu wengi wanatumiwa ambazo hazionekani lakini tunaziona zinazaa matokeo. Ukipita njiani sasa hizi utaona vijana wadogo wanaongea wenyewe, wamechanganyikiwa, lakini yule hakupigwa na nyundo kichwani. Alipigwa na silaha isiyoonekana, na katika ulimwengu unaoonekana tunamuona anaongea mwenyewe. Kumbe tunaweza tukatembea na kweli katika viuno vyetu tumefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya kwanza nilipoona maono ya Yesu kwenye chumba cha maombi nikiwa naomba, niliona mkanda kiunoni wa mwekundu na sikuelewa. Nikaja kufunuliwa kimaandiko kwamba ule mkanda unaomuona nao kiunoni ni kweli iliyo ndani yake. Yesu ndio kweli yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama una Yesu una kweli ndani yako. Yesu akakae ndani yako na akawe kweli kwa jina lake. Kwa jina la Yesu tukawe na kweli. Kila uongo unapokuja ukakose nafasi. Kweli huyo alizikwa siku tatu, ikashindikana kukaa kaburini akatoka. Kuna ukweli katika maisha yako utafichika kwa sababu una Yesu ndani, utaendelea kufurukuta na utaonekana kwa sababu kweli haizikwi kwa jina la Yesu. Hallelujah. God is good all the times. Mstari wa 12 nisomee. Mungu anavyotisha. Wanawezaje kukuingilia wewe chumbani na malaika yupo? Angels go with command. Malaika wapo ili waamrishwe. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika zako wana vitambi kwa sababu hamna neno unawaambiaga wafanye. Usiku hujawahi kuambia kaa kona hii, fanya hichi, hakikisha duka langu lina nuru, maana nimeambiwa mimi nitakuwa nuru gizani. Hakikisha katika ule mtaa mgumu, labda nikwambie hakuna maombi tutakayoomba mtaa wako ukalegea. Mtaa wako utaendelea kufunga na giza hivyo hivyo mpaka wewe utakapokuwa nuru, kila utakapopita pawe nuru. Kwa sababu gani? Isaya sura ya 60 imetabiri, imesema giza litaitanda nchi, giza litafunika dunia, alafu nuru itakuzukia wewe.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo, Mungu alikuwa hatutabirii giza, ni kwa sababu alishauona mwisho, akasema mwishoni naona giza, lakini kuna watu nimewafanya kama taa. Nadhani nakumbuka zamani kulikuwa kuna wale wadudu wanaowaka hivi. Nyumbani kwetu walikuwa wakishawaka wale, najua muda wa kurudi umefika. Nikichelewa kidogo nakuwa nangoja mlangoni. Naambiwa haya, pita hapa. Niko tumbo wazi, napigwa kibao cha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naserereka kwenye korido. Bwana Yesu asifiwe. Na unawakumbuka hao wadudu, lakini walikuwa hawashani mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Hawaonekani mchana until it gets dark. Kuna mtu humu ndani hatang'aa mpaka atakapogundua kwamba anatakiwa kutoa nuru katikati ya mtaa wenye giza. Nasema Mungu amekuweka gizani kwa sababu anaujali sana ukuaji wako. Mungu amekupa biashara yenye changamoto kwa sababu anajua kabisa capacity aliyoiweka ndani yako inatosha kushinda. Ili Mungu akiamini kitu lazima akijaribu. Aliweka kitu ndani ya Ibrahim kinaitwa imani. Angemwacha hivi hivi tusingekiona kina manifesti, lakini alimjaribu hata kabla ya kumbariki Ibrahim alijaribiwa. Mungu tunapomwomba anapiga picha tukiwa tumevipata vile vitu. Ndio maana unaona kuna watu anamwambia, mwanangu, kwa hichi ulichokiomba na tabia yako ni lazima nikitoe kwanza. Nitoe kwanza hii tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ameacha pombe humu ndani lakini mlevi. Ni mlevi wa baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli sasa hizi umeacha pombe, lakini Mungu anajua ukishapata pesa utakuwa mlevi wa simu, utakuwa mlevi wa safari, utakuwa mlevi wa vitu kadha wa kadha, na ni mpaka atoe hizo addiction zote ndio alete vitu vipya. Mungu hatashusha kitu chako kama wewe bado mzito. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu hashushi vitu vipya kwa sababu wewe bado mzito. Achilia hivyo ulivyovishikilia kwa jina la Yesu. Mstari wa 13 na 14 wa Efeso hiyo hiyo.
Waefeso sura 6 mstari wa 13 na 14. Nayo inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Mkiwa mmejifunga
Mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
na ukisoma mstari wa 15 anasema na kama viatu. Mstari
Na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba siku ya leo, tutaomba hizi silaha zikushukie, lakini Mungu haambatani na anayeshukiwa, anaambatana na atakayekitunza. Kuna watu walikuwa hawajui kama wakisema kweli, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawajui kama wakisema kweli wanamtengenezea Mungu access ya kuwalinda. Ukiwa umefungwa kwenye kiuno, umefungwa uzao. Leo kuna watakatifu wengi, ni rahisi kumshambulia mtoto wake. Yeye anaweza akawa yuko salama, lakini mtoto ana mapoza. Ni kwa sababu gani? Huko nyuma alikotokea aliacha access katika viuno vyake, na shetani akatempa na uzao. Kuna sehemu Mungu anazifunga, shetani anazifunga hizo sehemu kwa sababu gani? Anajua kabisa ni muhimu katika ulimwengu wa roho. Anaposema ukakinge kifua, shetani anaangalia upenyo mdogo atakaopata kwenye kifua chako. Ndio maana kuna siku alikugusa kidogo ukakasirika sana, ukaongea sana, na watu wakapatana na wewe, lakini wakajua kabisa akikasirika huyo anakuwa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ni kwa sababu kifua kilikuwa wazi, haki haikuwa pamoja na wewe, na wakaweza kushambulia. Utakuja kugundua, anasema tunapovikinga hivyo vifua, mishale ya moto ya adui inaporushwa inakuta kuna dirii ya haki. Kumbe shetani pia ana mishale ya moto. Sisi tuna mishale ya moto, tunamshambulia kwa mishale ya moto, lakini kumbe na yeye ana mishale ambayo akirusha, ukikupata unakuchukua muda kukinasi kile kidonda. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good. Kama kungekuwa kuna watu waombaji ambao wamekaa pamoja wanaomba hata watatu wanne, siku moto unashuka pale Morogoro ukachoma wale watu wengi, Mungu angeonyesha wale watu.
Lakini wengi wanaoomba, nikwambie ukweli, watu wengi wanaoomba hata wakikusanyika hawaombei masilahi ya wengi, wanaombea masilahi binafsi. Tunaweza tukaanzisha kikundi cha maombi na tukasema watu wa Mungu jizatitini tuombee taifa. Sikiliza katikati ya yale maombi utaona mtu anagusa kidole chake hivi, Bwana naachilia neema yako, naita ndoa yangu, naita nguvu zako katika ndoa yangu, kila jema lije, kila jema. Anafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli jema linakuja, lakini Mungu anaona kuna watu wataenda kuvuna mafuta, watachomwa moto. Kama tutajihusisha na kuombea mambo ya wengine, Mungu atajihusisha na mambo yetu. To clap for others. Nasema jifunze kuwapigia makofi wengine. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Tunapokwenda kuomba leo, mwambie Yesu, nimejifunza kuhusu silaha za rohoni. Ninaomba hizi silaha zisinipungukie. Ninaomba diria haki, viatu vya utayari. Nitakaposikia injili, ni aibu sana wewe kuchanga juu ya ujenzi. Unapochanga juu ya ujenzi, umekuwa na utayari, alafu tukakukuta katika ulimwengu wa roho hauna viatu. Ni kwa sababu gani sasa ukose viatu wakati upo pamoja na sisi kwenye kueneza injili? Ni kwa sababu haujajua aina ya viatu ulivyovaa. Shetani anakuja anakwapua, na vikiondoka kwako vimeondoka kwa malaika wako. Siku ya vita anashuka, hawezi kuelea. Ukitaka ujue kwamba malaika wa Mungu anaweza kweli kuzuiwa, mwangalie Danieli. Danieli anaomba siku 21. Lakini anakuja anasema kwamba nilishatumwa. Malaika anasema nilishatumwa 21 days ago, lakini nilizuiliwa. Ikabidi atoke mmoja ya wakuu, Mikael, akanitengenezea njia, nimekuletea habari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika wa mtu yuko sasa hizi na habari njema, lakini amezuiliwa, aruhusiwe kwa jina la Yesu. Nasema huyo malaika apate access kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna habari njema yako inacheleweshwa, shetani akiona habari njema hiyo ikikupata itautikisa ufalme wake. Ni bora uipate wakati haina tena maana, ime expire. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua vitu vyote ambavyo ni vya kimungu vimefungwa ndani ya muda, eh? Amina. Nasema vitu vyote vya kimungu vimefungwa ndani ya muda. Ukikipata nje ya muda umepoteza malengo ya Mungu. Lakini unaweza ukatimiza malengo yako, ila ya Mungu yanaweza yasitimie kama alivyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa miaka 30 anapokesha ni tofauti na mtu wa miaka 70. Si ndio? Ndio maana kuna makusudi Mungu anataka yafanyike ndani ya wakati ule ule unaposikia furukuto lake. Bwana Yesu asifiwe. Najua humu ndani kuna watu wanafurukuta sana vitu na wanasema Mungu utakaposema nitafanya. Kusema kwa Mungu ni hiyo hisia unayoisikia. Hiyo hali unayosikia, wakishaanza kuombea watumishi unasikia kama kuchanika. Wakishaanza kuombea walimu unahisi kama uje hapa mbele ufundishe wakati hauna neno. Wakishaanza kugusia kuhusu maaposto, ghafla ndani yako unasema God, I have to travel. You don't know where. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikwambie mtu wa Mungu, kusudi la Mungu halitakungoja. Mungu sasa hizi anainua watu kwa haraka sana, lakini pia ameniambia anaangusha watu kwa haraka sana. Maana yake hawana quality. Si unajua eh? Nasema kuna Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuwapa watu quality maana yake they lack the quality. Wapo tu katika quantity, wapo wengi wengi wamekusanyika, na anaangalia walio qualify hawana utayari, hawataki kutenda. Anasema I will give quality and I will remove quality. Usiwe utakayeondolewa quality kwa jina la Yesu. Isaya anaongeleshwa na Mungu na anaambiwa tumtume nani duniani. Muda ule ule anaongeleshwa na Mungu, Mungu anamuona huyu haja qualify. Pale pale akaamka akasema God send me. Asingesema vile Mungu angetafuta mwingine duniani. Isaya sura ya 6, naomba nisomee mstari wa 8.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. God is good all the times. Isaya yupo katika maono na ameona kerubi wa Mungu anamwekea mkaa mdomoni, anamuondolea maneno machafu, na alipomuondolea maneno akawa anaonyeshwa bado maono, lakini katikati ya maono akamsikia Mungu anasema ni mtume nani? Maana yake Isaya anaonekana yupo kwenye sehemu kama nabii, anatabiri kutoka sura ya kwanza mpaka ya 6, lakini Mungu anaona less quality.
Mungu asione less quality kwako kwa jina la Yesu. Mdomo wako usije ukawa sababu ya Mungu kuona less quality. Kuna watu wako mahali hapa na Mungu anasema ni mtume nani asimame ile sehemu, maana kila siku huyu mtu amewapa mapepo access, amewaona wao ni wakuu sana, ajui nilisema katika neno langu niliwaita tangu asili. Kuwaita tangu asili, alikuita na tabia yako hiyo hiyo ya kiburi. Maana yake kiburi akiondoi ndio ukatumike, anakuita hivyo hivyo na kiburi chako na kitaondoka katika kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya aliitwa, Biblia inasema alikuwa na midomo michafu. Maana yake nini? Alikuwa na kauli za kisela, alikuwa anakaa na masela maskani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aina ya marafiki alikuwa anakaa nao, na akikaa nao anaongea, ukimkuta huwezi kujua kama ni nabii. Alafu anaonyeshwa maono, neno la kwanza anasema, ole wangu mimi mtu mwenye midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya alikuwa alifai kwa sababu hakuangalia weakness yake. Mungu alipomwonyesha maono, akamuuliza swali, akamsaidia na kujibu. Nitakufunulia kimaandiko utaona kuna watu wengi Mungu aliwauliza maswali akawasaidia na kujibu. Abimeleki alitaka kulala na mke wa Ibrahim. Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamuuliza maswali kwenye ndoto, na kwa neema yake akamsaidia kujibu. Akamwambia, umetaka kufanya jambo la upumbavu. Huyo mtu ambaye umechukua mke wake ni nabii, na angalia, kwa sababu ya unachokiwaza nimeshakufunga tumbo. Abimeleki akaomba msamaha ndani ya ndoto, akaamka amesamehewa, na asubuhi Ibrahim akamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo inatokea kwa Isaya. Isaya naye anaambiwa kitu na anaweza hapo hapo kukitafsiri. Anasema God send me. Mungu akakutume wewe kwa jina la Yesu. Nasema kipindi hichi ambacho anawashusha wengi na anawainua wengi, usiwe utakayeshushwa, umeshashuka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tulijifunza habari za mizimu kwamba mizimu ina kawaida ya kukusababisha ukosane na Mungu wako. Ukitaka ujue haki ni silaha, angalia hii hila inavyoweza kukutoa kwenye sehemu. Hila haionekani lakini inaweza kukutoa katika nafasi, si ndio? Ndivyo hivyo haki na yenyewe haionekani, lakini anasema mwenye haki ataishi na imani. Maana yake haki ikionekana kwako, Mungu ataendelea kutuma vitu kwa ajili ya maisha yako. Kila linapotokea baya, Mungu atasababisha zuri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoinuka kwenda kuomba muda sio mrefu, wakati tunasomea mstari wa 16.
Kitabu cha Isaya.
Amina. Kuna siku nilikuwa namwombea mtu na nilipomfikia tu Mungu akaniambia false allegation, mashtaka yasiyo kweli, ambayo yanaweza yakawa mshale wa kukutoa kabisa kwenye maisha, si ndio? Unaweza ukaletewa mashtaka yasiyo sahihi. Mimi najua kuna ndugu ambao wameingia gerezani kwa false allegation. Sasa anasema tutakaposhika haki, yatakapokuja false allegation, sio kama hazitakuja, zitapiga, lakini huku kwetu hazitafika. Imani haizuii pigo kupiga, lakini inasababisha pigo kuto kufika ndani. Imani sio kuwa na majibu yote, ni kuwa na uhakika na mwenye majibu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani imani yako unapoondoka kwenye ibada ukawe full armed in the realm of the spirit. Katika ulimwengu wa roho ukawa umevaa silaha zote. Kila wanaporusha pigo likapige kwenye ngao. Kila wanaporusha pigo likapige kifuani, wakakute kabisa kifua kiko gani. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kataa ndugu zako, rafiki zako, jamaa zako kufa ghafla. Tuko kwenye kipindi ambacho nadhani nyinyi mnaangalia status mnaona watu wajui, lakini unakuta vijana wadogo wanakapost kabinti kadogo kamevaa majoo, wanasema gone too soon. Ukiwa miaka 50 mbele kwa vita hii hii bila knowledge, utashangaa vizazi vimeisha vyote. Leo autism imeonekana kama sehemu ya maisha kwamba unaweza ukapata tu mtoto wa hivyo, lakini wazazi wetu walikuwa wapati watoto wa hivyo. Ndio maana Mungu anataka ukaombee kizazi chako kisizae mapooza. Tusipate watoto waliopoa kwa jina la Yesu. Tusizae kufa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atusaidie wakati tunaomba, tutakapokuwa tunaziita hizo silaha zikawe zinashuka juu yako kwa jina la Yesu. Neno hili amelituma Mungu mwenyewe, na akilituma anaenda kulithibitisha. Akalithibitisha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kila sehemu akakute una silaha, anasema chepeo ya wokovu ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Kama umeokoka na chepeo ya wokovu hauna, mwambie Kristo Yesu, I deserve to have it, kwa sababu mimi ni mwanao, sitakaa huko chini kwa jina la Yesu Kristo. Imeanza kuonekana kwa malaika wote wanaopigana vita, kwa sababu yule mwakyusa ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vita za kiroho utakuwa unazishinda ukiwa umelala.
Nasema kuna vita zitakukuta tu umelala, zitapiga moja kwa moja, zitaisha moja kwa moja. Siku chache zilizopita nilikuwa nasikia kitu kizito moyoni na nadhani nimeshasema. Nilikuwa nasikia kitu kimeushika moyo wangu na nikawa naambiwa kwamba hiyo ni heart problem inakuwa developed. Nikacheka. Bwana Yesu asifiwe. Na sikumshirikisha mtu hata huyu. Kuna vitu watakatifu wameshavikubali, ndio maana vimekuwa sehemu ya maisha. Nilikiambia ndani ya masaa 24 nisikuone kwenye moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumeenda kumtembelea dada Mary Mwilima, na wakati tunamtembelea wakatuelekeza jinsi wanavyomtoboa karibu na moyo patakavyokuwa delicate. Nikamwambia shetani, kwa kuwa nina saini karatasi zake mimi mchungaji wake, ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya interval ya masaa 4 akanipigia simu akaniambia, mchungaji, niko salama, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wamemwingizia mpira ambao unakunjika karibu na moyo kunyonya maji. Na dokta akawa ananiambia kwamba huo mpira ni delicate, maana moyo pia unadunda. Kwa hiyo moyo ukiwa unapiga, ule mpira ukigusana na moyo kinaweza katokea chochote. Nikamwambia pale pale dokta, mimi ni mchungaji, hakiwezi kutokea chochote. Chochote kinachotokea kimepangwa kwa jina la Yesu. Nasema ili mwanadamu aje duniani, Mungu alikaa na kabineti yake akasema we will make man in our image. Na ili mwanadamu auawe pia, kuzimu inakaa inatengeneza cabinet inasema we will kill man for our benefit. Na wanashangilia wanaua. Nilimuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini Disemba watu wanakufa sana? Akaniambia ni kwa sababu ya budget ya Januari. Shetani anataka kuamka akute ndani ya friji kuna damu ili aweze kuratibu uovu wa mwakani. Nikasema hicho sio katika maisha ya kwangu mimi. Hatutakufa kwenye majira anayosema mtu, hatutakufa kwenye majira anayosema shetani. Tutakufa majira ya Mungu kwa jina la Yesu. If I did not come with accident, I will not live with accident.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haukuja kwa ajali, hautaondoka kwa ajali. Nasema haukuja kwa ajali, ukataa kuondoka kwa ajali. Waambie ndugu zako wacholee mpaka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengine wana roho za hivi. Wakisikia tunaweza tukaamua ndugu wasife, wanachora mpaka, wanasema fulani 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 fulani, Mungu mlinde. Lakini fulani, nisikilize, hata huyo ambaye unataka afe, mimi namuombea kwa jina la Yesu atakufa. Na kama umeshaokoka, mwambie Yesu, ninaomba kila silaha ya rohoni nikaivae leo kwa jina la Yesu. Kuna kipindi hatutakuwa na haja ya kuongea, maana Mungu anajua mimi natakiwa kuwa hai, si ndio? Mungu anajua unatakiwa kuwa hai. Kwa hiyo kuna aina ya vita hata kushirikisha, akwambia mwanangu, hiyo nimeshaishinda. Hicho kilikwepogi, tunataka tu ujue ili uone ukuu wangu. Jana ulipoona umekosokoswa na ile gari, ilikuwa ndio siku wamepanga ufe. Lakini mwanangu, ile imeshapita. Anakushirikisha kesho kwa sababu gani? Yaani haikuhusu hata. Ukashinde vita zako za rohoni kwa jina la Yesu. Nasema tutashika hiyo ngao ya imani kwa nguvu sana, na tutaikinga sehemu zote nne ambapo mashambulio yanatoka. Kama upo hapa na una kitu kuna ile wanaita roho ya kusingiziwa, watu wanatuma false allegation kwako, mashtaka yasiyo kweli, ni kwa sababu hauna hiyo ngao. Shika hiyo ngao leo kwa jina la Yesu Kristo. Jumapili tutaomba kwa ajili ya ardhi. Nikumbushe, maana Roho ananiambia hivi, naweza nikasahau. Tutaomba kwa ajili ya ardhi. Naomba kama unaimiliki ama hujaimiliki, hata usipokuja na mchanga, tutaombea miguu yako. Kitendo cha wewe kuikanyaga inafunguka. Nilikanyaga kiwanja cha mtu na nikamwambia Mungu, kwa sababu nimekikanyaga kimefunguka, kitauzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuna haja ya kuchota mchanga, tunakanyaga kwa jina la Yesu, panafunguka. Roho Mtakatifu akakusaidie, kila unachokisema kitakachokuwa kina uvuvio wake kitatimia. Ngoja nikwambie Mtakatifu, sisi ni supernatural Christians.
Yeah.
Tuna supernatural book inaitwa Bible, na tunaishi supernatural life. Maisha yetu sio natural. Kama uliamini hilo, angalia mambo unayoletewaga ndotoni. Kwa nini uyasahau? Ni kwa sababu yana maana kubwa. We are supernatural Christians. We have a supernatural book.
Amen.
Mungu akakusaidia ukaishi supernatural life.
Amen.
Unapoondoka kwenye nchi ukaondoke kwenye na ujasiri usio wa kawaida. Unapofika nyumbani ukawaambie watu, leo sijarudi na chupa, sijarudi na chumvi, nimerudi na neno ambalo limemaliza yote. Nimerudi na nguvu ambayo imemaliza yote. Karibu nyimbo ambayo unaisikia moyoni.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is
Shuka. Wewe sio neema, wewe ni Roho wa Mungu wa kweli kabisa. Wewe Roho Mtakatifu sio neema, wewe ni Roho wa Mungu unayefanya kazi katikati ya watu. Ramashata rabukuria.
Omba ita moto, omba ita moto, tetema ita moto, tetema ita moto.
Yesu, omba kwa jina la Yesu Kristo, chachama kwa jina la Yesu, chachama kwa moto, chachama kwa moto, chachama kwa jina la Yesu.
Rekasakayaraba, rababababa, rekarabababa, rekarabababa. Omba ita moto, omba ita moto, omba ita moto, usinyamaze, ita moto, usimwangalie mtu, ita moto, omba ita moto, tetema ita moto, jitete.
Ndani yake ni mtupu. Ninaomba nguvu zako zishuke zikapajaze hapo patupu saizi. Aya, ya Roho Mtakatifu kule nyuma. Kuna watu wameanza safari mpya ya Mungu ya kusoma neno lake na kumuomba sana. Wameamua maisha yao ya Mungu. Kuna wengine wameamua katika njia yao hiyo ya kupapasa, lakini watapigana vita. Haya, nguvu za Mungu zije juu yenu sasa kama umeme pale pale ulipo. Yes. Yes, my Father. Holy Spirit come. Yes. Yes, shuka juu ya huyo mama sasa.
Ongea nami Roho Mtakatifu,
Yes, satarandoro. Shete ndelebobokosa. Shete ndarabakuria. Ropo tarabasite.
ongea nami
Yes. Waguse, waguse, waguse.
Mfalme,
Yes.
ongea nami Roho Mtakatifu,
Shuka Roho Mtakatifu na nguvu. Shuka na nguvu za ajabu sana.
ongea nami Mfalme, ongea nami Roho Mtakatifu, ongea nami Mfalme, mimi siwezi lolote bila wewe Roho Mtakatifu, ongea nami Mfalme, bila wewe siwezi, Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Utakapoona njia ina giza, nyosha huo upanga mbele. Upo, upo, mimi nauona. Upo pale Mbeya. Pale Mbeya. Pale Arusha. Pale Arusha. Pale Arusha. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Itika, itika. Oh, shandaraba. Upanga, upanga wa moto. Upanga wa moto mpaka kule mwisho. Kanisa zima, shika hilo panga. Shika huo panga, shika huo panga. Shika huo panga kwa moto. Ya mandara bakuria, satana mandara bakuria. Kuna upanga mkubwa na uone unashuka pale pale moshi, pale moshi. Utaunyosha moshi wakati unaomba, utaushika hivi wakati unaomba, utaushika wakati unaomba pale Mtwara, pale Mtwara, pale Mtwara. Zungusha hiyo panga wakati. Rekekekekekekekeke. Ta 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 ta. Yes. Yes, kuna mtu atashika panga kinyume na mizimu ya kabila lake, kinyume na mizimu ya kabila la kwao, kinyume na mizimu ya kwao, kinyume na mizimu ya kwao. Yes, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Pita sasa, mshikishe huo upanga. Kila atakaposoma neno la Mungu, huo upanga utakuwa mkali, huo upanga utakuwa mkali. Maana neno la Mungu ni upanga mkali. Yes. Kuna watu saba mpo. Mungu anataka watumie sana, lakini pepo anawasonga. Haya, tema hicho kitu kinachokusonga. Tema, tema, shika huo upanga. Umeshashuka, kila mtu kanisani namuona ameushika. Kila mtu kwa imani ukamata. Utakuwa unakata umaskini, unakata madeni, unakata roho za kichawi, unakata. Wakati huu unakata, nasikia nguvu za ajabu zinakuja juu yako. Yes, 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 yes. Yes, wakati, wakati, wakati wa wachawi, wakati wa wachawi, wakati wa wachawi, wakati wa wachawi, wakati wa wachawi. Kata, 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 kata kwa moto, kata kwa moto, kata, kata, kata kwa jina la Yesu Kristo, kata. Rakakakakakakakaka, rakakakakakakakaka. Pale mara, pale mara, pale mara, pale mara, pale mara. Kata, kata, wakati. Yes, leo ndio ile siku.
Upanga kwenye mkono wako kuwakata maadui. Ukiwa umefumba macho, umeinua mkono wa kulia kwa imani, ninaomba upanga uanze kuwaka sasa. Mfungie tu macho, uinue mkono wa kulia kwa imani. Yesu, umeniambia hawa watu unataka uwainue, na wakati wa kuinuka umefika. Haya, huo upanga ushikike kwa nguvu sasa, nguvu za ajabu. Yaani no one can resist it. Hata yule kijana waliyemwonea wakamkalisha chini muda mrefu, mshikishe upanga, mshikishe upanga, mshikishe upanga, mshikishe upanga, upanga wa Waebrania 4:12. Haya, kama umeme, kama umeme. Kuna wengine panga zao naziona ni nyembamba lakini kali kweli. Kila utakapoomba huo upanga utakuwa unatokea na unawafuatia maadui, unawafuatia maadui, unawafuatia maadui. Yes, kuna mtu ana sauti ya kumwimbia Mungu, lakini wamemwekea roho ya uzito, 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 roho ya uzito itoke, roho ya uzito itoke, roho ya uzito itoke, roho ya uzito itoke, kwa jina la Yesu itoke, kwa jina la Yesu itoke, kwa jina la Yesu itoke. Fire! Unatoka, unatoka kwa jina la Yesu. Toka, mwache, chomoka. Panga ni neno la Mungu, panga ni neno la Mungu. Shama mandari ya basha ndidiba. Muda wako umefika. Utapenya pasipopenyeka, utapita pasipopitika, utakutana na ambao ulitakiwa ufanye appointment miaka 3, utakutana nao kwa siku moja. Kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia favor ya speed kwa jina la Yesu. Mandara boborika. Kuna watu ulitakiwa ubook nao appointment uonane nao ndani ya miezi 9. Utabook naye appointment leo, utamuona kesho. Kwa jina la Yesu pokea wanafunzi wapya. Shule yako ikawe nuru, biashara yako ikawe nuru, maisha yako yakawe nuru, tumbo lako likawe nuru. Kuna mtu amerithishwa kiwanda, umerithishwa hiyo biashara kubwa, hiyo biashara ikawe nuru kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka zenu zikakumbukwe kwa damu ya Yesu. Kaa kwenye kiti chako. Makofi kwa Yesu.